Mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na MZEE MUCHACHU. Tunafahamu taifa letu leo litakuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kama tunavyofahamu, vilabu ambavyo vinashiriki mashindano ya kimataifa ni kati ya Simba watakuwa away dhidi ya Nyasa Big Bullet na Yanga watakuwa dimbani pia away dhidi ya Zalan katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko na MZEE MUCHACHU, tutapiga na story na tunakumbuka kwamba aliwahi kusema kwamba anatamani kuona vilabu vyetu vyote vikifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ni nafasi yetu sasa hii. MZEE MUCHACHU, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam bwana.
Wema?
Ah, kwema kabisa.
Oh, ni nafasi yetu tena ya kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Safari ndo inaanza leo hii.
Safari ndio mwanzo naanza leo. Mimi kwa kweli natakia kila la heri vilabu vyetu viwili vote viwili, Simba na Yanga. Umeona, kwa wafanye vizuri katika mashindano haya leo ya kombe la Afrika. Umeona, Simba afanye vizuri na Yanga afanye vizuri. Wakifanya vizuri vilabu vyetu vya Tanzania ni sifa ya nchi yetu ya Tanzania kwanza.
Kwanza tuwazungumzie Simba. Wameonekana wameondoka wakiwa na presha kubwa sana baada ya kelele nyingi. Ulikuwepo siku ile Taifa, kitendo kilichokifanya mashabiki wa Simba na ulitia neno lako kwa kile ambacho kilichotokea. Watu wanahisi kama presha ile huenda ikaathiri mchezo huu, ikafanya Simba kuto kupata matokeo mazuri.
Mimi nawaambia wanachama na wapenzi wa Simba, umeona, wasiwe na ghadhabu wala wasiwe na hasira. Umeona bwana, najua kama kweli kitendo kile juzi kiliwauma sana, na mwisho akatoka uwanjani na kupiga makelele, hawamtaki Matola, hawamtaki Matola. Umeona bwana. Sasa leo tuko katika mashindano ya kombe la Afrika, tusahau yale ya juzi yaliyopita. Umeona, tuombe Mungu kwanza timu yetu kwanza leo ifanye vizuri, angalau umeona bwana, ikifanya vizuri timu yetu ni sifa ya nchi yetu ya Tanzania.
MZEE MUCHACHU, kile kitendo na kilani kwa ukubwa gani kilichotokea siku ya katika mchezo dhidi ya KMC?
Kwa kweli mimi kile kitendo sikukipenda, kwa sababu mambo kama yale mara kwa mara unaona haina faida kuwapa faida wapinzani. Umeona bwana, sisi tuna mikutano yetu, mikutano mikuu, umeona bwana, mikutano inafanyika katika klabu yetu ya Simba. Swala lile kama lile, umeona bwana, tunalitupa kwenye uongozi. Kutopokuwa tuna mkutano, umeona pale masuala ndio tutaweza kuyazungumza pale. Sasa leo tukimlaumu Matola, Matola ni kocha msaidizi. Umeona, ngoja kwanza sasa hivi awe na kocha, umeona, tukae kwa taratibu, tutafute viongozi wakae kwa makini, watuletee kocha aliyekuwa mzuri. Umeona bwana, sasa pale ndio wataamua wao wenyewe kama wanataka kuendelea na Matola au hawataka kuendelea na Matola, lakini mimi sioni sababu kwamba lawama lote la kumtupia Matola. Lakini sasa kila mtu na hisia zake. Baadhi ya wanachama wengi wamekasirika pale, umeona bwana, na ile draw imewauma sana. Lakini huu ndio mpira. Katika vitu vitatu kwenye mpira lazima ukubali kushinda, kufungwa, kudraw. Usifikiri kwamba kila mechi tutashinda tu, umeona bwana. Kwanza timu yetu sasa hivi tumebadilisha wachezaji wengi, itachukua muda, umeona bwana, wachezaji wale mpaka wazoeane. Hata kija kocha mwingine kuipata first 11 itampa muda kwanza. Umeona, bado tumecheza hapa mechi tatu, mbili tumeshinda, moja tumetoa. Tunakwenda mikoani sasa. Umeona bwana, huko mikoani na kila mtu safari hii ligi nakwambia, nimeshakwambia si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, nimekwambia ligi ya safari hii ni ngumu. Hakuna mtu. Umeona bwana, hao Yanga wenyewe wanasema unbeaten. Umeona, kwa siku nao watafungwa vile vile. Mimi nakwambieni. Umeona bwana.
MZEE MUCHACHU, tumeona Simba wamemchukua Juma Mgunda kuelekea katika mashindano ya kimataifa, lakini kuna taarifa nyingi zilizuka, Mgunda ana vyeti, alisuka kwenye benchi, lakini tuachane habari za vyeti. Unaamini Mgunda ni mwalimu ambaye ataenda kuwavusha Simba katika hatua hii?
Kwa haraka haraka, umeona bwana, imebidi lazima tumpate Mgunda kwa sababu hakuna nani kocha gani ataweza kukaa pale kwenye benchi, na yule kocha ana vyeti vyake. Angalau watu walisema kwamba ana vyeti, na sasa hivi nasikia jana nao wanatangaza kocha wa Yanga bebe na ana vyeti. Sasa haya mambo hayo umeona bwana, sasa hivi kombe la Afrika ndio mambo sasa hivi, bila degree umeona bwana, ukae kwenye benchi umeona, hata ukitaka kugombania mambo ya mpira bila vyeti vyako kuviko sawa sawa. Zamani watu walifikiri kwa wakifanya feki vyeti, lakini sasa hivi hakuna vitu vyeti feki. Umeona bwana, hiyo mkae mkielewa kabisa.
Lakini unaamini Mgunda anaenda kuwavusha katika hatua hii ya awali?
Mgunda sio mbaya, umeona bwana, Mgunda mzuri na ni mzalendo yeye, umeona bwana, na wachezaji wetu mara kwa mara wakipata kocha mzalendo kama yule, umeona bwana, mtaona leo maajabu yatafanyika, umeona bwana, atatusaidia Mgunda.
Lakini unaamini ni mchezo wa aina gani? Licha kwa Big Bullet inaonekana timu ambayo mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu imemfunga mtu goli 7 nyumbani kwao. Lakini Simba ameonekana mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu ametoka sare na yamezuka maneno mengi sana. Unaamini unaenda kuona mchezo wa aina gani siku ya leo?
Mchezo utakuwa mzuri. Hiyo kumfunga mtu goli 7 katika ligi. Liverpool juzi hapa Uingereza imempiga mtu 9. Umeona bwana? Matokeo yake mechi iliyofuata silitoka draw. Umeona bwana? Huu ndio mpira. Umeona bwana? Mwalia kwamba wao wamewafunga kwao katika ligi. Hiyo ndio sports, ndio mpira. Umeona, angalau sisi tumetoka draw, lakini kila mtu anajivunia kila timu yake. Timu yetu sio mbaya vile vile. Ni timu nzuri vile vile.
Unatabiri leo kuna magoli mangapi bana?
Mimi nasema ni ushindi muhimu. Mechi ya kwanza ni kupata pointi 3 ndio muhimu. Ikiwa goli moja, ikiwa mawili muhimu. Na wao hata mwana tukiwa tumetoka draw, wakija huku uwanja Mkapa hawatoki bwana kabisa, nakwambia. Raundi ya kwanza sisi hatutoki kwa mashindano mara kwa mara.
Lakini mnakumbuka Jeno nani wale UD Songo walikutoeni?
Tutoa sisi raundi ya kwanza timu ya Msumbiji ile, mwana walitutoa raundi ya kwanza. Lakini mimi nasema kwa mwaka huu sidhani, sijui mpira bwana, game of chance. Mara bwana.
Lakini ukasema ni pressure ndio inatia tu wasiwasi.
Hakuna pressure. Tumeona jana wanachama juzi wa Simba basi nzima, si moja mawili, umeona wako njiani na unaimba. Umeona ile ghadhabu zote za siku ile ushazisahau. Na leo tukishinda leo watasahau yote yale. Matola mtu tumtaki. Nakwambia fujo, mimi mwenyewe siku ya uwanjani nimeondoka, nikaona zogo hili sasa lisije likanikumba na mie tena.
Unahisi Matola amepata somo gani kwa kile ambacho kilichotokea juzi?
Yeye mwenyewe sasa kashaona watasaidiana na Mgunda, wajitahidi mechi washinde, na hapa marudiano tushinde. Umeona bwana? Yeye mwenyewe juzi alikuwa anatamani Simba wapate goli la tatu pale jamazisha ule mdomo, lakini sasa kama kitu akitaki akitaki, hiyo ni alama nusulina. Ndugu yangu, nilikwenda msalani, nilishindwa msaa haja ndogo kutoka. Mama baadaye kuchukua mbili moja. Kweli nakwambia.
Baada kuchukua mbili moja mzee Chacha.
Baada ya kuona baadaye nimetoka ndani ya chooni baada ya kusikia zile kelele, haja ndogo itoke nakwambia. Baada ya kusikia ile goli mirudi, basi nikarudi tena, mara nikaanza kushangilia. Mimi nakwambia ni kila siku. Mara bwana Simba mkisikia siku nimeanguka uwanjani na pressure nimeanguka, basi tumekufa, basi Simba ameniua.
Sawa, mzee Mchacho, tuliwahi kupiga story tena hapa hapa akatuambia kwamba siku Yanga akirudi na kombe la Afrika utaenda airport kuwapokea, lakini umesema jezi Yanga huwezi kuvaa. Sasa Yanga leo wanaanza safari yao. Wapinzani wao wameingia jana usiku saa 5. Kuna watu washawapa tiketi kwamba Yanga mechi ya leo washashinda na kwamba ni yani Yanga washavuka hatua hii. Una nini la kusema katika hili? Wa Yanga wakidharau wanaweza kuwakuta kama yale nyinyi na UD Songo.
Hapana, hapana. Yanga hawezi kufanya dharau. Mimi kwanza naitakia kila la kheri Yanga kwa mchezo wao wa leo, angalau wale mnasema ni Wasomali. Timu yoyote inaingia kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, basi ujue timu ni nzuri, sio mbaya. Angalau mnasema Wasomali wale wataonesha mpira mzuri, na mimi nawatakia kila la kheri. Kwanza wa Yanga washinde, kwanza namtakia kila la heri. Mayele leo hawafungi Wasomali
Leo unatamani kuona leo Mayele anatetema.
kabisa, anatetema kuna uwanja wale bwana, akitetema uwanja mzima anatetema.
Kuna muda unatamani Mayele angekuwa Simba.
Kwani mimi nilisema kwamba yule kijana kwa tumempata sisi kule mbele, mbona palikuwa balaa? Yule jamaa analijua goli.
Lakini si una mzungu.
Hata mzungu baadaye mpaka azoee. Mlete mzungu, mlete mzungu, siku nyingine atabadilisha, mlete Mwarabu, mlete Mwarabu.
Mashabiki hao.
Iko siku na utasikia mlete Muchacho, mlete Muchacho. Ndo kawaida.
Ndio. Kwa hiyo naamini Yanga leo anaweza akashinda hizi idadi kubwa ya magoli kama ambavyo wanavyofanya.
Kwambeni Yanga anashinda magoli mengi na wao ndio watapita tu. Maana mechi zote zinachezwa hapa. Tena wakifanya dharau ni wao wenyewe. Umeona, lakini kwa mchezo leo Yanga lazima washinde.
Lakini mpira hauna adabu. Uweza kibao kikageuka kwa upande
Hapana, mimi nakwambia hakiwezi kugeuka. Kwa leo angalau wale jamaa mnasema wamefika jana wamechoka. No, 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 no. Yanga kwa mchezo wa leo guarantee nakwambia ni wanashinda. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga. Muchacho baba lao, Simba baba lao, Yanga baba lao.
Sasa mzee Mchacho ulisema kwamba mpira ni kufungwa na kushinda, lakini Yanga wao wamesema msimu huu hawaoni dalili ya kufungwa, ni bite niko pale pale.
Hiyo sawa. Ya hiyo sawa kabisa ya
Tumwambie sasa Engineer Hersi, rais wa Yanga, akasema ni bite niko pale, mwambie sasa.
hakuna injinia hiyo sawa kabisa kwamba mwaka jana Unbeaten mwaka huu. Hiyo juzi na Azam ilikuwa tia tia maji. Umeona bwana, mimi nakwambia hakuna, hawawezi Yanga kuvunja rekodi ya Arsenal michezo 48, si baada ya michezo 8 hawawezi, lazima atapoteza.
Unaamini kabisa lazima atapoteza?
Kabisa, nakwambia lazima atapoteza.
Kwa engineer kama anaongopea vile ana Yanga.
Ile kusema hata mimi sijaweza kusema. Yeye kasema vile kwamba Yanga hawatapoteza tena mwaka jana. Basi wao wamepotea safari adhimu wao. Ya mwana ni nani wao wasiopoteza? Ni nani?
Wamesajili vizuri.
Hata kama wamesajili vizuri. Kwani timu za nje zinasajili vizuri na zinapoteza. Wao walijua juzi Liverpool atapigwa 4-1. Ulijua Manchester atafungwa. Baadaye anasingizia oh, tuna msiba, msiba na mpira wapi na wapi?
Kwa hiyo bwana engineer aongee kauli ya kimpira, aache kuongea maneno
kabisa. Haya makauli za mambo yaongee kauli ya mpira, aseme tu. Mbona Manara alisema? Manara alisema, jamani mwanachama, mwana msione tunashinda shinda, lakini kwa siku tutafungwa. Sikaambia Manara. Na sisi Simba nasema hatutaweza kumaliza ligi vile vile. Na kwa siku tutafungwa. Juzi nimekwambia tia tia maji. Umeona bwana? Jasho lilikuwa linanivuja. Sijui maji ya jasho lile linatoka wapi. Umeona bwana?
Lakini ubingwa msimu huu unauonaje? Mbio za ubingwa.
Ubingwa bado siwezi kuambia nchi chochote kusoma la ubingwa kwa sababu ndio mwanzo mechi ya tatu na timu nyingi kana nakwambia ziko vizuri. Umeona timu nyingi ziko vizuri. Umeona ubingwa safari huwezi kutabiri ni nani atakuwa bingwa.
Mzee Mchachu, leo watu wanacheza muda mmoja. Kuna mmoja anacheza hapo kwa Mkapa. Wewe ni wale watano unaingia tu pale kwa Mkapa. Tutegemee kumuona Mzee Mchachu muda wote akiingia pale kwenda kuangalia mpira, kuangalia mpira.
Mimi kutokana na shughuli zangu kwa leo hasa sitaweza kwenda. Lazima nikwambie. Umeona, lakini mimi sina ubaya kwamba Yanga wanacheza ni sende. Mbona mechi nyingine zangu ni za Yanga akicheza na kwenda. Lakini kutokana na shughuli zangu na kazi zangu muhimu sana, kuna mola basi utaweza kwenda uwanjani.
Mzee Mchachu, ulitupa historia na ukatuonesha picha kipindi mko nje ya nchi, mnaenda kushangilia kidedea, Simba inasafiri huku na kule. Tunataka uambie neno moja mashabiki wa soka wa sasa hivi, maanake kuna watu wanasema mpira kama umeingiliwa vipi, ambao wao hawaamini kwenye kufungwa wala kutoa sare, wanaamini kwenye kushinda tu, na umekiona kilichokuja kutokea juzi katika mchezo dhidi ya KMC, na mara nyingi imekuwa ikitokea hivi kwa vilabu vyetu.
Mimi nawaambia mwana bwana, Yanga waliweza kustahimili miaka 4 na Simba tukachukua ubingwa. Upepo sasa hivi umebadilika. Umeona, nawaambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, umeona, tusikae kule uwanjani ili timu yetu ikifanya vibaya tunaanza kusema maneno mabaya mabaya kwenye mamedium, fulani hatumtaki, unamtaja majina fulani hatumtaki. Huu bwana ndio mpira. Umeona bwana, sisi tunaweza kustahimili miaka yote, tunastahimili. Umeona, ndio mpira, ndio soka. Na wao wanachama wa Simba na umeona bwana, na wapenzi wa Simba wawe na stamala, wasione timu inafanya vibaya. Umeona, timu ikifanya vizuri wao wanasherehekea sana, lakini timu ikianza kufanya vibaya, bahati mbaya ikitokezea mara moja moja, mara mbili mbili, kutokezea kufungwa, kutoa, watu wanaanza kulalamika, watashtumu wache viongozi, watashtumu wachezaji, watashtumu wafadhili. Hii wasahau kabisa swala hili, waliweke pembeni kabisa. Kama hiyo sio wanachama wala sio wapenzi. Sisi tumeweza kustahimili miaka 30. Kama Uingereza, Liverpool hajachukua, nani anaweza? Hebu hao pia wapenzi wa Simba wanaweza kweli kukaa miaka 30? Mimi nimekaa miaka 30 kutoka 1999 sijapata ubingwa wa Uingereza, nikaja kuchukua ubingwa 2019 na 2020 baada ya miaka 30. Hebu niambie, na mbona sikutoka Liverpool nikasema bwana, na kadi nalipia, na kadi ni mwanachama wa Liverpool miaka 24 sasa hivi. Kwa bahati mbaya imechelewa kadi yangu kuja kutoka posta sasa hivi, lakini kama kwa nimeipata leo leo, waandishi habari kuonesha, na kuna siku nitakuja kuonesheni kadi yangu ya mwaka huu, na kila mwaka nalinyume.
La mwisho, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki vilabu vyetu. Malizia na vilabu vyetu ambavyo leo vitakuwa na jukumu ya kupeperusha bendera zao na bendera ya nchi.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga. Kwa timu zetu mbili zote Mwenyezi Mungu ajalie zote zishinde, na Muchacho baba lao.
Bwana ni mzee Mchachu, umetoka tumepata madini, lakini amesema kwamba jamani, Mpira kuna kufungwa, kushinda na kutoa sare. Kuna siku tutampata MZEE MUCHACHO alafu atatuonyesha zile picha za videdea vile wakati wakiwa katika nchi tofauti tofauti, na nafikiri tutakuja kumpata wakati Simba ishaingia kwenye makundi. Bwana MZEE MUCHACHO, itakuwa vizuri sana.
Asante sana, kwa vizuri sana kupeni stori zote. Umeona bwana, tulikuwa tukaenda nje sisi na tunafungwa, na hapa tunakuja hapa tunafungwa. Ile mechi kama nilikwambia ni ya Stella, sitaisahau mpaka nakufa.
Stella Abidjan.
Ah, kabisa. Mwana nimekwenda mwenyewe pale Coast, kurudi hapa serikali nzima ilikuwa pale, Ali Hassan Mwinyi ndio alikuwa rais wetu wa Tanzania. Mwana bwana, nchi nzima ilikuwa pale uwanja wa Uhuru, tukapigwa bao 2 ya boli zozo. Umeona? Mimi mpaka leo sitaisahau hiyo mechi kabisa.
Tuseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine tena.